This is after Parliament passed the legislation that will anchor the Affordable Housing Program. The law will pave way for the government to resume deductions from employees to fund the Affordable Housing Project. President William Ruto, who attended the interdenominational prayers in Kilgoris, Narok County, reiterated the key role the Affordable Housing Project will play in creating job opportunities. At the same time, President Ruto said the government has steered the country away from the debt crisis that had slowed economic growth and stalled key development projects.
Kwa wimbo moja tu, tusifu Bwana.
Ambaye Mungu mwenyewe kinyume ya
Tuandike hawa watoto. Tukiangalia hapa wote ni wachanga, wote ni wachanga. Na mimi husema sisi tutakuja na tutaondoka. Serikali itakuja na itaondoka. Ile kitu itabaki ni ardhi na jamii. Nataka wakati hizi serikali zote zimeenda na sisi tumetoka, pia hao vijana ambaye ndio wengi wapate pia kusimama kidete.
Sisi kama Narok tumetumia hiyo subsidized fertilizer hapa Kilgoris. Tuko na depot hapa Kilgoris ambayo inaletwa subsidized fertilizer. Hao waungwana wanapata hapa na wanashukuru sana.
The effects of climate change, 90%, 95% is because of our own actions. Kwa hivyo tuweze, let's turn around. Let's do justice for our environment.
Hivi sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Ni wakati wa kuchapa kazi. Ni wakati wa kuonyesha wananchi walitupigia nini kura, ni kwa sababu gani kile tulisema tunawaahidi tufanye kazi.
Taifa letu ni taifa ambayo imebarikiwa, taifa ambayo iko na uwezo mkubwa. Wafanyikazi wa taifa la Kenya wanatambulika duniani kote. Watu wa Kenya ni watu wa bidii, na tunataka kuhakikisha kwamba bidii yetu, uaminifu wetu, utendakazi wetu inatupatia manufaa na taifa letu tuweze kwenda mbele kwa pamoja.
Now, Deputy President Rigathi Gachagua has warned unnamed leaders in the South Rift region for using President William Ruto's functions to settle their political scores. He asked the leaders to focus on the development agenda instead of political rivalry. Deputy President Gachagua also exuded confidence in reviving the ailing economy, as Elvis Kosgei now reports.
Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Well, apologies for that. We'll bring the correct report.